Habari za wakati huu na karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital kukuletea taarifa mbalimbali zilizojitokeza katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi ni Apollo Benjamin Kiiti. Miongoni mwa habari kuu zilizogonga vichwa vya wasakatonge wengi ulimwenguni, hususan katika ardhi ya Tanzania, tukianzia Dar es Salaam. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan azitaka sekta binafsi kuchangamkia fursa ya kujenga hoteli nyingi ili kuwavutia wageni wanaoingia nchini kwa ajili ya utalii.
Kazi kubwa tumefanya Royal Tour, alhamdulillah, imeleta matunda mazuri, lakini na serikali ipate kidogo. Sasa niseme pamoja na mafanikio hayo, natambua kuna changamoto mbele yetu, na changamoto ni kwamba wageni wanaokuja mwakani na mwaka unaofuata watakosa pahali pa kulala kama hatukuchangamka kwenye kujenga mahoteli sasa hivi. Kwa hiyo private sector, hiyo ni fursa muhimu kujenga maeneo ya kulala wageni sasa hivi. Na niombe sana kwa upande wa serikali tupunguze red tapeism kwenye kutoa approval za ujenzi wa mahoteli.
Bunge limepitisha muswada wa sheria ya marekebisho ya sheria ya idara ya usalama wa taifa ya mwaka 2023 ambayo imeipa idara hiyo hadhi ya chombo cha ulinzi na usalama na kuiweka chini ya usimamizi wa rais.
Lengo la marekebisho haya ni kuendana na mabadiliko ya muundo wa sasa ambapo idara hiyo inawajibika moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais. Mapendekezo haya yamezingatia pia asili na utaratibu wa utendaji kazi wa idara za usalama duniani.
Rubani Neema Swai, mzaliwa wa Arusha, aliyeongoza jopo la wabobezi wa anga kuileta ndege kubwa ya mizigo iliyonunuliwa na serikali ya Tanzania aina ya Boeing 763-300F yenye uwezo wa kubeba mizigo yenye uzito wa tani 54, azungumzia siri ya ushupavu wake kazini na maisha yake kwa ujumla.
Mimi nadhani wazazi wangu walijua jinsi walijiandaa wakati mimi nilivyokuwa mdogo, nilivyokuwa nimeonyesha ile upendo wa hii fani. Kwa hiyo ni kuwaambia wazazi, mtoto akionyesha anapenda fani fulani, basi waanze kuifuatilia na kujua itagharimu kiasi gani, ili waanze kusave kuanzia akiwa mdogo mpaka pale anapokuwa tayari kwenda kufanya hii fani. Naam.
Mke wangu, hatimaye ujenzi wa nyumba yetu umekamilika.
Beam Life ni bima ya maisha toka NIC Insurance, ndio msingi wa kufanya malengo yako ya kesho kuwa kweli. Beam Life, kesho inaanza leo. NIC, sisi ndio bima.
Kwa upande wa habari za kimataifa, Rais wa Uganda Yoweri Museveni amechukua likizo ya lazima baada ya kukutwa na virusi vya Uviko 19 na kuyakabidhi majukumu yake kwa Waziri Mkuu Robinah Nabbanja.
Katika ulimwengu ambamo habari hubadilika kila mara, magazeti ya ePaper ni chombo pekee kinachostahimili mtihani wa wakati. Ndio maana leo tunakupa nafasi kupitia simu yako, laptop au tablet kuweza kupata nakala yako gazeti mtandao, yani ePaper Daily News na HabariLeo kwa punguzo la hadi 50% kwa msimu huu wa 77 na 88. Wahi kujisajili kupitia epaper.tsn.go.tz ama unaweza wasiliana nasi kwa namba 0754 492 310 au 0715 265 655 kupata ofa hii. TSN ni zaidi ya habari.
Na katika habari za michezo na burudani, Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa ni leo kwa kuhusisha michezo yote 8, shauku kubwa kwa wafuasi wa mchezo huo wa soka nchini ni kujua nani atachukua nafasi ya mfungaji bora. Yanga tayari ni mabingwa wa taji hilo na nafasi inayotajwa kuchukua sura mpya ni ya mfungaji bora kati ya Saido Ntibazonkiza wa Simba mwenye magoli 15 na Fiston Kalala Mayele wa Yanga mwenye magoli 16. Kwa habari zaidi endelea kuwa nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Hili ni dawati la habari kuu la Daily News Digital. Mimi ni Apollo Benjamin Kiiti.